Na yaani ni sehemu ambayo una meet na mastaa na vitu kama hivyo, kama unavyoona yule alikuwa ni Doki pale, kuna banda la Bimwenda akiwa amechill hapa, kuna banda la Feti Mani Wakuache hapa, kuna banda la washikaji ambao wanawakilisha issue nzima ya tamthilia ya Jua Kali kutoka DSTV, na washikaji ni wengi sana kama unavyomuona Mina huyu hapa akiwa yuko kwenye banda lingine hapa la Of course, yeah. What up, yo? What up, what up, what up? Bwana Tei, ninavyokuambia watu wanaenjoy sana, watu wanaenjoy kile ambacho kinaendelea Sabasaba, na watu wengi wanatamani hili jambo lisiishe. Sijui watafanyaje ili liendelea ni kuwepo na nini na vitu kama hivyo. Mwana mwimba taarabu wa kitambo ambaye anafanya vizuri mpaka sasa hivi, Sabah Salum Muchacho, hili ndio sehemu yake. Nakumbuka mwaka jana hakupata nafasi, lakini mwaka huu yupo na watu wanapiga piga hapa vitu vya urojo kama unavyoona, bidhaa mbalimbali ambazo zinahusiana na ishu yake. Watu kama ninavyokuambia wana enjoy. Mwanangu huyu hapa, yeye anytime anakula, tulishazoea kumuona. Baba Levo, chochote ambacho unaweza kutuambia chapchapu sasa hivi kwenye Clouds E?
Tuko na jigaragaza hapa kutoka Shishi Food, tuko na Magic Builders International.
Bana, kama ulivyomsikia sasa hivi hayupo na Shishi Food, yuko na washikaji wengine. Lakini kama unavyofahamu pia Maimartha wa Jesse ni mchakarikaji na ni mjasiriamali kweli kweli, kama unavyomuona. Wasalimie tu wa Tanzania kidogo.
Mambo vipi? Karibuni kwenye banda langu, napatikana banda la wasanii uliza ICU. Niko Sabasaba na biashara mbili. Biashara ya kwanza umbea, ya pili vipodozi. Kama
Ana biashara mbili, anakuambia ya kwanza umbea, ya pili vipodozi. Ndio tuko huku sasa tunapiga piga story. Hili hapa ni banda la yule mwendawazimu ambaye tunafanya naye kazi sisi, Mwijaku. Ndio banda lake hili, na kama unavyoona ndugu yangu anauza vitu vingi. Baba Levo kuna muda alikuwa anasema Mwijaku hapa atolewe kwa sababu hauzi kitu chochote mpaka sasa hivi. Ndio sehemu ambapo ipo, lakini pia kama unavyoona watu wadau ni wengi sana. Hapa ni kwa Flaviana Matata au vipi bwana? Ndio maskani ambapo anahusika bidhaa zake zinahusika hapa. Watu ni wengi. Huku mwisho unamuona Malkia Karen, ndio sehemu yake ya juice. Kwa hiyo huku kila kitu ukija, huyu hapa Malkia mwenyewe. Malkia, watu wa Clouds E wanakutazama sasa hivi.
Mwah.
Anawasalimia.
Welcome, karibuni wote. Juisi ya miwa ipo hapa. Yes, yeah. Karibuni sana sana sana.
Karen, mimi nitarudi baadaye tena.
Yeah, you should come back definitely.
Yeah. Umeona huyu hapa alikuwa ni Malkia Karen. Tena ninapokuambia Sabasaba mpaka dakika hii, yani ni sehemu fulani la Wanyamwezi, yani chimbo la watu kujidai nini, watu wana enjoy mitungi, misosi. Dada yako huyu hapa sasa ninapokuambia, yani chapu kwa haraka, anaangalia mtonyo wake, anabishana na walimwengu. Walimwengu mambo ya hela, mambo ya nini, yani hataki shida. Hataki shari, yani hana muda.
Mwilini nakuletea zawadi ya kitabu na uhakika unaweza kufanya maajabu.
Umeelewa vizuri eh?
Nakwambia mimi
Huu ni muda wa kazi sasa hivi, si muda wa interview zile. Watu wanahudumia mipango, vitu vinaendelea, mapilau kama unavyoyaona na machipsi na maubwabwa safi kabisa.
sema Tanzania Samia anaonekana kabisa na mimi nimefika mbali, leo tukajibu juu kabisa, ambapo ndani ya kibanda kwenye miti anafika
Hapa kwa dada yangu mama yetu Asha Baraka. Kitu ambacho nimekipenda kwa Asha Baraka Tei, anauza mpaka CD za zamani, yani maunyama na nini na vitu kama hivyo, ambavyo vinaendelea na vitu vyake, anauza vitu vya mtumba.
mtoto nimetolewa kabisa. Ukiwa nyumbani kuwa na adabu, mama baba shangazi mpaka babu.
Yule pale anapata chakula kidogo, ndugu yangu Mwidini yule pale.
Nimekwambia unacheka, serious. Wakati wa mlo wa baa wakajibisha ugeni mpaka majuani.
Ya, hapa ni kwa wale ndugu zako sasa ambao wanapiga piga maumbea na nini na vitu kama hivyo.
Umenielewa mami?
Chimbo lao ndio hili hapa, kwa wakikamata wanavuta hapa wanabaua.
Bebe inashirika watu
Huyu hapa ndugu yangu BMB ndo maskani yake, kakaa hapa na vitu vyao wako vizuri kabisa. Yaani Sabasaba ni Sabasaba yo. Hapa pembeni yangu kama unavyoona ni washikaji zetu kutoka Baraza la Sanaa Taifa BASATA. Hii ndio maskani yao, mambo ya unajua tena asili asili na nini. Hawa hapa ni BASATA ambao tuko nao pia hapa hapa Sabasaba kwenye viwanja hivi hapa au eneo hili hapa la Meet na Superstar, ndio tuko zetu hapa jamani. Mko fresh kama kawa. Clouds TV wanawatazama sasa hivi. Tuna enjoy eh? Tutarudi kupiga story nao, lakini kwa sasa hivi tunaangalia kila mtu ambaye ameweza kuweka banda lake hapa. Na hapa pembeni yangu naona washikaji ambao pia wana produce movie na nini na vitu kama hivyo kama unavyoona. Eh bwana, say hi tu kwa mbali design. Umeona teye? Ya. Hapa mshikaji wangu Gabo design kama pia mna mchongo unaendelea hivi na vitu kama hivyo. Wolper huu tumezoea kumuona, lakini kwa sasa hivi kwa hali ambayo yuko nayo Tunaweza tusimuone Sabasaba hii kwa sababu ya kulea tu, lakini Mnyamwezi yuko hapa bwana, wape tu hai wana design tu kama kawa
Ni aje mko poa? Tuko Sabasaba hapa, vitu ni vingi, kuna vitenge vya Jacqueline, kuna magauni, mimi nimeleta t-shirt, vitu ni vingi sana. Kwa hiyo bandugu, naomba mje sana kutuungisha kidogo na pia pate hela ya maziwa.
ya maziwa mtoto. Washikaji zetu ambao pia nao wanatuwakilisha vizuri kwenye media. Oya, kama kawa tuko fresh kabisa. Ya Tei, watu ni wengi. Watu ni wengi. Tulizoea pia kumuona Irene Uwoya akiwa amekuja na style ya bisosti na nini mabaa, lakini sasa hivi Irene Uwoya yeye amekuja kwenye upande wa product zake mwenyewe, ndio anapiga unyama huu hapa. Lakini baadaye baadaye tutapiga naye pia story ataibuka. Dr. Kumbuka huyu hapa pia na chimbo lake kwa ajili tu mambo ya kupendeza na nini, kama unavyoona midoli imejazika na nini, midoli imejaa hivi na nini na vitu kama hivyo. Ya osh osh osh.
Simple the boy kiboko.
Watu ni wengi sana, wadau ni wengi, watu wanaenjoy pia kuja Sabasaba. Washikaji zetu Bona pia kama ninavyokuambia wako hapa, wameweka kambi yao safi kabisa, hawana muda na mtu hawa, au kazi yao tu, ukiwa na shughuli yako wewe waguse, wanadondoka chap kwa haraka. Na yule pale ndo mnyama kabisa, na yule bisho huyu hapa, mtangazaji wa kwanza mwenye ESG.
Wewe nimemtupa, utadhani nimepigwa jeki, utadhani ni nani? Kumbe ni ngongoti.
Shanielewa vizuri ya Mama Kimbo yuko hapa pia, mambo yanaenda vizuri kabisa, mambo ya kudamshi haya.
Naomba kuchana wewe, kumbe kisasa hapo umekuja ili kutushangaza.
Sawa. Karibu hapa kwa Zamaradi ambaye pia ameweza kuwakutanisha wasanii wote ambao wanafanya hivi, lakini
Mrefu unataka fike mbinguni, nataka mimi mfupi, utadhani refu kwa mpunguni. Yo, nimekuja kupinga hiyo mitindo, nataka hivi bali na kumeza tu hela mapito kwenye hiyo biti banani wewe kwa kweli sisi
mama wa dawa yao yuko hapa na kanga zake nyingi, lakini ninapokuambia na familia kubwa Tei Zamaradi yule pale, tutapiga naye story baadaye. Hii familia kubwa sana, nawaonyesha tu kwamba vitu vinavyoendelea hapa ni hatari, na jukwaa ndo kama ile hapa Zamaradi katuwekea bonge moja la jukwaa kwa ajili tu ya kuburudika, kupiga mapesi na nini na vitu kama hivyo.
Mambo tuko na nane, mambo ngoti, tuko na nane, mambo ngoti, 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 tuko na nane, mambo ngoti, tuko na nane, mambo ngoti, tuko na nane.
Next time tutaendelea kuangalia kile ambacho kinaendelea hapa. Karibu sana, endelea kuenjoy.